Atusba almuslimatu min kulli thagrin, ayadhhabu almuslimatu ila Mombasa min kulli thagrin, wa aishu almuslimina idhan yatibu. Ama lillahi walislami jundun yudafi'u anhu shubbanun washibu. Faqul lidhawi albasairi haythu kanu ajibu llaha wayhakum ajibu. Wake kwa waume walimiminika kwenda kule kutaka maji ya baraka. Zaidi ya hapo kulikuwa na udongo wa kijiko shilingi 1000. Udongo huu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye elimu na wasiokuwa na elimu, watu wana digrii zao, maprofesa wanakimbilia kwenye udongo ambao inawezekana wa nyumbani kwake ni bora kuliko huo. Mwenye kuitakidi hili kwenye huu udongo ana tofauti gani na yule anayeona kwamba udongo wa Karbala ni bora kuliko udongo wa Makka na Madina? Ana tofauti gani? Uislamu unatuambia nini sisi kujitibu kuhusiana na udongo? Yule aliyeenda kule alirudi kwa mashehe kutaka wamsaidie katika hilo. Jaa fi alhadith wal hadith fi almuttafaq alayhi, hadithi imekuja ni muttafaqun alayhi baina ash-shaykhain al-Bukhari wal Muslim, al-Bukhari wa Muslim. الحديث متفق عليه أن النبي صلى الله عليه وسلم، والحديث من رواية عائشة عن سفيان بن عيينة، يعني عن سفيان بن عيينة عن عائشة رضي الله عنها، Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mtu akipatwa na majeraha, akipatwa na uvimbe, akipatwa na maumivu katika sehemu ya mwili wake, anasema bismillah, bismillah, turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Anachukua kidole anakitia mate, anakiweka katika ulimi, alafu anakigusisha katika udongo, alafu anaweka katika jeraha au sehemu inayouma, akisema bismillah, kwa jina la Allah, turbatu ardina, kwa udongo na mchanga wa ardhi yetu, wariqati ba'dina, na uteute udenda na mate ya baadhi yetu, yushfa saqimuna, mgonjwa wetu ataponywa, biidhni rabbina, kwa idhni ya Mola wetu jalla jalaluhu. Dua ni ibada, kwa min ajili hiyo haifai kuitafuta kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuitakidi kwamba huyu ananufaisha na kudhuru.